Kuna ndugu yangu ambaye ni mchambuzi wa siasa ambaye mara nyingi amekuwa akipita kwenye vipindi hapa. Kuna kitu kimoja ambacho aliwahi kusema kwamba hata usiku uwe mrefu kiasi gani, nuru itapatikana. Salamu zangu zikufikie ndugu yangu kote pale ambako upo. Leo hii bana, nimekuja na mada ambayo ni nzito sana. Mada ambayo ni nzito. Na mnanijua kwamba bana, mimi nikija kwa ajili ya kuikaa, kwa ajili ya kuchunguza, ya kuongea vitu, maana yake nimekuwa nimeshavichunguza kwa muda mrefu sana. Na ni kweli kwamba siku hizi mbili tatu tulikuwa tupo kimya, lakini sio ukimya kusema kwamba eti tumekuwa kimya. No. Tunachambua, tunachagua vile ambavyo ni vya msingi zaidi. Bana, nianzie wapi nimalizie wapi? Magloire Paluku. Magloire Paluku. Mnamkumbuka yule jamaa Magloire Paluku? Magloire Paluku ni jamaa ambaye ameuawa na tumekava story yake vizuri sana kwenye media, tukazungumzia jinsi gani kwamba bana M23 walimuua, walimkata kichwa. Sasa kuna vitu vinavyoendelea ambavyo ni vizito sana kwenye M23. Kwa wale wakongomani ambao wamejiunga na M23, wengi wao wanajikuta kwamba mipango walionayo wale wa M23 ambao ni Kagame, sio kwa ajili ya kumsaidia mkongomani, hata kumwezesha yule ambaye anapambana nao. Badala yake wakongomani wanaendelea kuwekwa makapuku. Alafu wao, nisiseme kwanza sana, ngoja kwanza kidogo tumsikilize WILLY Ngoma. WILLY Ngoma. Msikilize. Kuna watu ambao wanajua watasema AI, AI. Bro, kama ni AI achana na hii kitu, haikuhusu. Tena uishi tu hapa hapa, maana yake uendelee na shughuli zako. Lakini kama upo katika nafasi ya kusema kwamba unapenda ujue ukweli wa vitu vinavyoendelea Kongo, then sikiliza hiki ambacho WILLY Ngoma amekizungumza.
Sikia nikwambie sasa, kila mtu anajijua kwenye iko sawa. Mimi naweza nikakamata nimero, mimi najua kama eti nitatumikisha hii nimero hivi na hivi na hivi na hivi, sawa. Sikia nikwambie,
Hapa ilikuwa ni majibizano ambayo alikuwa anajibiza, walikuwa wanajibizana kwenye mada, lakini well, hatutaki sana kufocus ile topic ambayo alikuwa nayo before pale. Tunataka tu tufocus na kile ambacho anakiongea yeye WILLY Ngoma.
MRCD va demander au général Padiri Jonas, nilikuwa naye kuanzia 2e brigade Kabalo, Kongolo, Manono, seu c'est encore hapo nani seu Baraka, sawa, ti Kabamba, Minova, nilikuwa naye Tigoma.
Hapo anazungumzia kazi ambayo alikuifanya before yajiunga na M23, bado yupo kwenye serikali ya Kongo.
Nisikie vizuri, MRCD, sawa, kuanzia 4e brigade banaiunga,
Ngoja nirudishe kidogo hapa.
on était avec,
Ngoja nirudishe kidogo hapa.
sawa, kuanzia 4e brigade banaiunga, on était avec les Tutsis. Moi j'ai travaillé beaucoup avec les Tutsis. Hauwezi ukanidanganya.
Unasikia? Hapo ndo waanze kusikia
Wakati ya AFDL, les premières choses nilitudanganyaka nayo kusema kama Mobutu iko tribal
kwamba kipindi kile Tusi tena walikuja na mada kwamba bana, okay, mtu nani Mobutu ni mtu wa makabila, ni mbaguzi, ni tribali, yani ni mtu wa yes, mbaguzi. Yale madai ambayo tuendelee, amezungumza yeye.
ya haut niveau, tukakubali. Deuxième chose, una ya haut niveau
Ngoja nirudishe vizuri.
Tutsi, hauwezi ukanidanganya. Wakati ya AFDL, les premières choses nilitudanganyaka nayo kusema kama Mobutu iko tribal ya haut niveau, tukakubali. Deuxième chose, unafika wakati ya mzee Désiré Kabila Agoma le 2 août, tuko mustade, mmetudanganya tena.
Agoma le 2 août. Kwa wale ambao wanajua historia wanajua niambie ni mwaka gani ambao WILLY Ngoma anaizungumzia hapa. Le 2 août maanake anasema tarehe 2 mwezi wa 8. Naomba wale ambao wanajua historia waje kutuambia ni mwaka gani ambao WILLY Ngoma anaizungumzia hapa. Ilikuwa 1997, ilikuwa 96 Au ilikuwa 98 au ilikuwa 2000, no, nafikiri 2000, 2008 alikuwa ameshashika nani ya actually yes, maybe yes, maybe ni ile kipindi ndio ameshashika Laurent Desire Kabila ameshashika madaraka. Wale wanaojua story waje tuambie hapa.
No, unaona mzee Kabila anatia ba fulani. Unafika wakati ya mzee Desire Kabila Agoma le 2 août tuko mstade, mmetudanganya tena. Oh no, unaona mzee Kabila anatia ba fulani ba chef d'état major sijue banani banani banani, ni bakatange. Tunakubali vile vitu vya kwenu. Chaque fois, chaque fois mnetudanganyaka vitu ya tribalisme.
Kila wakati waga wanawadanganyaga vitu vya ukabila.
Sawa, Mobutu tribal,
Mobutu alikuwa mkabila, mambo yani mbaguzi.
nani mzee Kabila tribal,
Mzee Kabila alikuwa mbaguzi.
huyu Joseph Kabila mwenye anakuya leo kuchama yetu ya AFC M23 tribal,
Yani huyu Joseph Kabila ambaye leo hii sasa tena wanafanya naye kazi, lakini kipindi kile alipokuwa madarakani walikuwa wanasema naye pia ni mbaguzi vile vile, regardless of what, regardless kwamba Wakongomani ilifika muda tukaona kwamba okay, Joseph Kabila ni Mnyarwanda kutokana na jinsi alivyowapendelea Watusi, kuwapatia madaraka, kuwapatia kila sehemu ambazo yani wanataka, lakini still bado M23 ilitengenezwa chini ya utawala wa Joseph Kabila, na leo anakuja kujiunga nao baada ya kujikuta kwamba maana ameshakosa kwa kukimbilia, lakini still walikuwa ni wapinzani wa Joseph Kabila. Walikuwa pale hivi kwamba wana wamewekwa pale kwamba bana Joseph Kabila ukitikisika kidogo tunakugusa. Yani maandalizi yote ya Kagame.
Tshisekedi tribal, japo nyinyi Watusi depuis tunakamata Goma, niambie un seul Congolais, un seul Congolais ke fulani eko na jenga. Mais sasa miye nitumane na mapicha mwayi groupe, nitumane waone koma sawa na dadake na Makenga mwenye kunasimamia ku frontière ya Goma, yeye na bwanake. Bwanake si alikuwa kunani, alikuwa munani, alikuwa mu gouvernement hapa hapa. Sasa tunakamata Goma, si ndio anaingia mu AFC? Uone gisi gari iko natembelea, gisi hako na franga bako nacheza na franga
Yo, hadi huruma kweli aisee. Wakongomani tunavyoumizwa. Yaani sijui kwa nini namsikilia huyu jamaa huruma kweli yo. Yaani umeshapambana baadaye unaenda kujiunga na M23. Wanakuona kapuku vile vile. Wanakuacha kwenye position ya kusema eti bwana tu ndio utakuwa msemaji kwa sababu wewe wanaona kwamba wewe ni Mkongomani, unajua malugha mengi, umesoma, yani umejitahidi akili yako, umepambana kweli. Hapo Kiingereza unajua, Kinyarwanda unajua, Kiswahili unajua, Lingala unajua, Kifaransa unajua, na malugha mengine ya Kongo ya asili, inawezekana hata Kibembe unaongea. Yaani zaidi hata ya lugha 6 7 unajua mwanaume. Lakini look at you. Sijui nianze kuongea kwanza saizi hapa. Turudishe tena kidogo manake natakiwa niweke comment ya kila anachokizungumza, ila namuonea huruma tu sana yani.
kwa kunani, alikuwa munani, alikuwa mu gouvernement hapa hapa. Sasa tunakamata Goma, si ndio anaingia mu AFC? Uone gisi gari iko natembelea, gisi hako na frontière ya Goma, yeye na bwanake.
Turudishe kidogo.
Bwanake si alikuwa Congolais, un seul Congolais ke fulani eko na jenga.
Turudishe hapa.
Mais sasa miye nitumane na mapicha mwayi
Uko nasikia? Tumekuwa tukiripotia hapa tena na tena kwamba hakuna lolote lile ambalo linafanyika ndani ya M23 ambalo linamsaidia Mkongomani zaidi ya kwamba ni Watusi ndio wanapewa priority ya kila kitu. Tena Watusi, yani wale ambao tena ndio wako close kabisa na Rwanda na ni Wanyarwanda kabisa ndio wanapewa priority, wanapewa vitu vitendea, yani wanapewa se Mungu wangu we. Haya, tuendelee kuplay.
groupe, nitumane waone koma sawa na dadake na Makenga mwenye kunasimamia
Dadake na Makenga. Makenga, we all know Makenga ni nani? Watusi wale wale. Mtusi. Unaona priority ambayo anaipatia ndugu zake.
Ndugu zake ndio wanakuwa nini, wanakuwa wanaweka kwenye nyadhifa nini. Yaani
Frontiere
hao ambao wamepigana, wamepigania vita, wanapigana pigana, lakini mwisho siku wao hawapei kitu. Hawapewi kitu. Nakwambia hivi, kuna watu, fuatilia story ya Magloire tulizungumzia hapa, jinsi gani yule jamaa ambaye alikuwa anatakiwa, yule ambaye alikuwa aliwekwa kwenye position Magloire ndio alikuwa anatakiwa kuwekwa kwenye hiyo position, lakini mambo yakatendeka, ikabidi nini wawekwe mtusi kama kawaida. Magloire akajikuta sasa tunapigania, lakini mwisho siku mbona mimi ahadi yangu ambayo nilikuwa nimepewa siipewi? Ndio kile ambacho kinaendelea. Nangaa anytime watamuua, ndio ukweli huo. Nangaa anytime watamuua, kwa maana hata malengo yao mwanzo yakuwa ya kufia Kinshasa, lakini saizi pia wameanza kama vile kuchanganyikiwa, wanashindwa kujua washike nini waache nini. Kwa sababu gani? Wameshajua wazi kwamba Marekani na nchi zote za duniani hazitawaunga mkono swala la kusema eti wao kugawa nchi, na kama hawataunga mkono swala la kugawa nchi, wanaona kwamba bana wataendelea kuishi maisha ya uasi kwa muda mrefu. Saizi wanaanza kuhisi kwamba bana bora basi waende Kinshasa, waende kumtoa Felix Tshisekedi, waende kumtoa hivi kwamba wao washike nini, washike nchi. Lakini pia wanajisahau kwamba bana kuna mikataba tayari ya Marekani ambayo haitawaruhusu nao pia kufanya hivyo. Kwa hiyo wapo kwenye dilemma right now. Wapo kwenye dilemma, wanashindwa kujua bana washike hiki, waache hiki, washike kile, waache kile.
ya Goma, yeye na bwanake. Bwanake si alikuwa kunani? Alikuwa munani? Alikuwa mu gouvernement. Hapa hapa sasa tunakamata Goma, si ndio anaingia mu AFC.
Alikuwa mguvernema. Guvernema gani ambao unazungumzia Willy Ngoma? Guvernema ya Rwanda, si ndio vile, right? Itakuwa labda ni guvernema ya Rwanda ndio unazungumzia hapa, right?
Uone gisi gari iko natembelea, gisi hako na franga, bako nacheza na franga.
Yo.
Sawa?
Kuna habari ambazo tulizipata kwamba Willy Ngoma alikuwa amefungwa. Alifunguliwa tu kwenye huu msafara wa kwenda Uvira. Tulipotaka kufuatilia kiundani, Willy Ngoma alikuwa amefungwa kwa sababu gani? Tukaambiwa hivi kwamba eti aliibaga ng'ombe. Aliiba mang'ombe. Eti aliiba mang'ombe pale Goma. Kwa baada ya kuiba mang'ombe pale Goma, ndo kwa sababu M23 ni wapenda haki, ikabidi waoneshe mfano kwanza kwake yeye kwamba bana huwezi ukaibe ng'ombe. Ikabidi nini wamfunge. Tukapokea taarifa, lakini unajua kuna taarifa fulani unaweza ukaipokea na ukaikubali kwanza, ndio tukasema inaviga ndani ya moyo, yani ikaenda ikalala ndani ya moyo, ukaamka ukalala ukaamka, lakini mwisho siku ile taarifa ikaamka. Ilivyoamka ukaanza kuitathmini kwamba lakini kweli hiyo habari ni kweli, unaelewa? Ndicho tulichokuja sasa kuanza kutafuta kwa maana okay, hiyo taarifa ina ukweli kweli. Willy Ngoma alifungwa kwa sababu aliiba ng'ombe, mang'ombe sijui ya mfanyabiashara fulani pale Goma. Ndio tukaja kuangalia kwanza kule Marubaya mawapi kule kote sijui Maruchuru ambako walienda kukamata kamata kwanza kabla hawajaenda Goma kwanza. Kule ndo kuna mang'ombe na mang'ombe. Kweli angekuwa na hamu ya kuikamata ng'ombe ya mtu wa Goma, ashindwe kwenda kukamata kule ambako ndo kuna mang'ombe mengi zaidi. Tukaja kusema kwamba wanawake, hii habari hata kama hatujapata mbadala wa hii habari. Unajua wakati mwingine ili ukatae habari ni lazima ukutane na uambiwe habari nyingine, right? Lakini tulichokuja kukiona ni kwamba bana, hata kama tukupata mbadala wa habari, bado tukaona kwamba bana huo ni uongo. Yaani kinachoendelea ni mpasuko uliopo katikati yao. Bado sitaki kuongea vitu vingi kwa sababu vyote ameviongea kwenye audio. Tuendelee kuplay audio.
Pale unataka niambia nini? Unawaza kasema ni ujinga tu iko wakati tuko Rutshuru, hivi ndio tulisikilizanaka, hivi ndio vilikuwaka.
Mambo ya Rutshuru hayo yanaguswa sasa hayo.
Pourquoi nyewe Batusi wakati nunaanza kitu, nunaanza na wenzenu vizuri, me wakati tu nunafika mkatikati supu imekuwa utamu, nunaanza ba quartier. Wewe unawaza sema gisi nuluwa
Unasikia kwamba bana, kwa nini ninyi Watusi mnapoanza vitu mnaaga wako sawa, lakini vitu vikifika katikati mnaanza kuwa, yani supu ikikuwa tamu mnaanza kuwa ekarte. Ekarte ni kuwatenga, yani mnaanza kuwatenga, mnabakia, mnataka sasa mbakie ninyi wenyewe. Yani mtashirikiana na watu tupambane, lakini ikifika sasa muda sasa wa kusema kwamba eti bana, now let's enjoy together matunda ya kile ambacho tumekipanda, yani tuvune sasa matunda ya kile ambacho tunakipanda. Tunaanza ndio pale unapoanza sasa kuambia bana, wewe toka, wewe hivi, wewe vile. Ndicho ambacho kilimuua Magloire Paluku. Magloire Paluku alikufa kwa sababu ya hivyo. Okay, yeye mwenyewe anakiongelea hapa. Hebu msikilize sasa hapa ambako anazungumzia swala la Magloire Paluku.
Wakati tu nunafika mkatikati, supu imekuwa utamu, nunaanza ba quartier. Wewe unawaza sema gisi nuluua nani Magloire, tulifurahia sisi Wakongomani. Na tuko na nyinyi mchama, nunakamata gouverneur, vice gouverneur na msukuma enda wewe Magloire.
Unasikia? Unasikia? Ile position ile ya yule vice gouverneur ule. Kama ndo vice gouverneur, nafikiri ndo ilikuwa natakiwa Magloire awe nayo yeye. Walikuwa wamempromise kwamba bana, okay, utakuwa kwenye nyadhifa hii hapa, hii ile pale, ile pale. Lakini guess what? Fulani, jamaa fulani pumbavu hivi wa Canada ndo alitolewa kule akaenda kapelekwa kule. Kwamba bana, okay, wewe ndo utawekwa hapa. Kwa sababu gani? Yeye ni Mtusi. Magloire sio Mtusi. Wewe Magloire hauwezi ukakuwepo. Wewe tena ndo chafu. Kuna jamaa fulani aliwahi kuniambia kwamba eti Watusi Rwanda, right? Watusi Rwanda hawawezi wakakubali mtu ashike madaraka baada ya nani, baada ya Kagame kufa au baada ya Kagame kuachia madaraka. Hawawezi wakakubali kwamba mtu achukue madaraka. Lakini guess what? Guess what Google inavyokuambia? Nani, research zote za duniani zinavyokuambia. Wanakuambia kwamba 85% ya watu waliopo Rwanda ni Wahutu. Alafu 14% ni Watusi, alafu 1% ndo Watwa. Unaelewa? Lakini look at this. Kwamba eti Mtusi ambaye iko 14%, Mtusi ambaye iko 14% hawezi kuruhusu Wahutu ambao kwa 85% washike madaraka baada ya Kagame kuachia madaraka katika nchi ya Rwanda. Rwanda. Unajua wanaitaka wao wanasemaga Rwanda. Mimi najiuliza ile gwa inatoka wapi, sielewagi. Mimi nikisoma naona inaandikwa Rwanda, lakini wao utasikia wanakwambia Rwanda, Rwanda. Achana na vitu vya Rwanda. Tu focus bado na huyu Willy Ngoma. Nimetaka nigusie tu hicho kitu hivi kwamba uone jinsi gani kwamba Watusi sio watu wazuri. Watusi ndo tatizo. Yaani wao wana claim kwamba sisi ndo wabaya, lakini wao ndo wabaya. Yaani oh, Yehova Mungu wa mbinguni, ikikupendeza fanya basi, basi fanya yako.
Unawaza sema sisi tuko wajinga. Basema hanuna ba tribal, hanuko gouverneur na msukuma enda wewe Magloire. Wewe unawaza sema sisi tuko wajinga. Basema hanuna ba tribal, hanuko na tribalism. Ile tribalism ya pata vile. Kwa nataka niseme vitu vyenye havikuwake kwa dunia. Sema révolution, révolution, tuko mkitu kimoja. Vous vous pensez que ba Congolais mugisi nulifanya, nulitumana vice gouverneur auwe Magloire. Vous vous pensez que nous sommes d'accord avec ça? Vous vous pensez que tuko tena sûr na nyinyi? C'est puisque batu balishaka ingia mumai mulaki. Sawa? Hatuna tena nafasi ya kwenda.
Yo, yo. Eti ni kwa sababu watu wameshaingia ndani ya maji, hawana tena jinsi ya kwenda. Yaani waishaingia maji, anaangalia, anaona huku tena hakuna wa kutokea. Ndio vile jinsi wanavyokuambiaga eti bana, ukiingia kwenye haya vyama vya Freemason ni wapi, kunaga mlango wa kuingilia tu, lakini hakunaga mlango wa kutokea. This is the thing. I can see Willy Ngoma yupo kwenye maumivu ya namna hii, kwamba aishaingia muvitu, anajikuta there is no way atatoka. Yaani hakuna namna tena ya yeye kutoka. Let me tell you this, okay? Ukiangalia zile video, fuatilia zile video vizuri za Magloire Paluku jinsi walivyokuwa wanaenda kumzika. Sehemu ambako Willy Ngoma alikuwa amekaa. I don't understand kwamba kwenye msiba kila mtu anatakuwa na sura ya huzuni. Lakini sura ya huzuni ya Willy Ngoma ilikuwa tofauti na watu wengine ambao walikuwa kwenye ile huzuni. Yaani huzuni aliyokuwa nao huyu jamaa sio huzuni ya watu wote, yani ni huzuni ambayo iko tofauti na wengine ambao walikuwa wanalia Magloire ameondoka, baba baba baba. Yani yeye alikuwa anajua, alikuwa anaangalia, anasikia maumivu. Anajiuliza, wow, kweli bana ndo nimeshaingia mwa haya mambo, nitajitoa namna gani? Yani ndo question ambayo kila siku saizi I think Willy Ngoma anaendelea kujiuliza. Na I'm not gonna be surprised kusikia kesho kesho kutwa naye pia atauawa huyu. Huyu naona anakufa huyu.
Huyu namuona anakufa huyu. Labda tu pone pone yake saizi, endapo labda hata Makenga akifuatilia hii video ndo anaweza kidogo akamsamea akasema tukimua kweli na kati watu vishaanza kusemwa hivi, basi itakuwa kwenye wakati mgumu. Labda yani labda saizi, okay, wamuonee huruma kwamba imeshaongeleka, tukiona tukifanya hivi itana. Lakini guess what? Hawakujali hata kwa Magloire. Magloire audio zake zilivuma, lakini mwisho siku walimkata kichwa. Walimkata kichwa. The same thing Willy Ngoma I can see right now. Sioni huyu jamaa kama bana atakuwa na miaka miwili mitatu. Labda vitu vibadilike hivi kwamba waone kwamba bado wanaendelea kumuhitaji zaidi. Lakini endapo mambo yakiendelea tu jinsi wanavyoona kwamba na okay, saizi wakongomani waliopo kwenye M23 wapo useless, one of them will be out of game. Huyu Willy Ngoma namuona anakatwa.
Hatuna tena nafasi ya kwenda. Nous n'avons pas de choix. Mais ce que vous avez fait là, c'est regrettable, c'est regrettable.
Yo.
Ka ingia mumai mulaki. Sawa? Hatuna tena nafasi ya kwenda. Hatuna tena nafasi ya kwenda. Nous n'avons pas de choix. Mais ce que vous avez fait là, c'est regrettable. C'est
Yani wameshajikuta kwamba wameingia kwenye chama, hawana tena jinsi ya kutoka, lakini anasema bana, kile mlichokifanya pale ni yani kinasikitisha, kinahuzunisha, regrettable.
regrettable.
Yo.
Mulifanya kitu kimoja kibaya sana, kibaya sana. Et que tous les Congolais qui sont à l'AFC M23 ne sont pas d'accord avec ce que vous avez fait.
Yani wakongomani wote waliopo kwenye chama cha M23, AFC jinsi wanavyojiitaga, hawako d'accord, yani hawaungani na kile ambacho kilifanyika.
Ne sont pas d'accord, s'il vous plaît.
Yani hawapo kabisa, yani s'il vous plaît, yani kabisa.
Tuer quelqu'un comme une bête comme ça.
Kumuua mtu kama vile pumbavu fulani hivi.
Sema tuko mu révolution, tuko mu révolution.
Eti tuko kwenye mambo ya revolution, tuseme ufufuo au ufunuo. Mabadiliko, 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 mabadiliko gani?
Wewe unapenda sasa mie, moi je suis très compliqué.
Unapenda sasa mimi ni mtu ambaye yani sieleweki.
Moi je peux accepter de mourir Issa.
Naweza kubali kufa muda huu.
J'ai dit toute la vérité. Ya
Hivi kama niongee kila ukweli.
toute.
Kila ukweli.
Accepter de mourir Issa. Et j'ai dit toute la vérité ya chama. Toute.
Naweza nikapendi kufa saizi alafu lakini kabla ya kufa niongee ukweli wote wa chama, yani ukweli wote. Mnanielewa? Mnanielewa? Mnanielewa kile ambacho amemalizia Willy Ngoma?
Sema tuko mu révolution, tuko mu révolution.
Eti tuko kwenye mabadiliko, mabadiliko. Yani kama vile uhuru, yani ufunuo au tuseme nania, si ndio hivyo bwana, eti wana mabadiliko ambayo yataleta nuru katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Wewe unapenda sasa mie, moi je suis très compliqué. Moi je peux accepter de mourir Issa. Et j'ai dit toute la vérité ya chama. Toute.
Mnanielewa? Mnanielewa au niongeze sauti? Mnanielewa au niongeze sauti? Na nafikiri mpaka hapo nimesha comment enough kuhusiana na jamaa. Lakini sasa bado mpaka pale hatujamaliza mada. Maanake unajua nimekaa kimya hapa siku mbili tatu, lazima leo nikuburudishe, nikufurahishe vya kutosha. Nina habari nyingi sana hivi kwamba bana uje uziunganishe kwa pamoja. Kumbukeni tena nasema hivi, lengo la Red Pro Media ni kwa sababu mkongomani anatakiwa kupenda nchi yake. Yaani ile ndo kitu ambacho unatakiwa ukizingatie. Na Kongo inapendwa kwa mkongomani pekee. Kwa hiyo endelea kuipenda nchi ya Kongo. Kama kweli wewe ni mzalendo wa nchi ya Kongo ambao unaitakia mema nchi ya Kongo, ni lazima unatakiwa kuendelea kuipenda. So kuna habari nyingine ambayo ni muhimu zaidi ambayo tunatakiwa tuizungumzie hapa kuhusiana na wamekuwa wakisema kwamba wazalendo wamekuwa wakibaka watu, wakibaka wanawake, wakiwatesa wanawake, wakiwaibia wanawake wanapokuwa wapo kwenye mapambano, kwenye uwanja wa mapambano. So ikabidi nini tuulize kabisa majenerali wenyewe kabisa watuambie mambo yakoje. Kweli nyinyi mnabakabaka watu huko? Maanake tunapewa hizi taarifa. We all know kwamba bana inawezekana ikakuwa propaganda, lakini inawezekana ikawa na ukweli. Ndicho alichotuambia kama hivi hapa, jinsi mnavyoweza kusikiliza.
Wote kumabari ambao M23 anajitangaza kama yeye anashika Makobola hadi pale kumassacre walifanyaka mbele Banyarwanda.
Ile habari ni ya uongo. Unai sehemu ambayo tuko tunaongelea hapa ni mu territoire ya Uvira, ndio kwenye tunaongelea M23. Hii ni vita, vita ni kabumbu. Leo unaweza piga mwenzako na kesho unamupiga. M23 zaidi sana mu Afrika Centrale kubatu ambao wanaitwa Wahutu, hatujijue. Paul Kagame anapenda kumaliza ukoo wa Bahutu wote. Vita ambao tunapigana ni Wahutu tu ndio wako wanatoweka, ila Watusi hawakufa. Kumuhutu wote ambao atanifata, mukale chini, mukamate akili moya. Hii vita ya M23 inakuwa ni kumaliza Wahutu tu, na hakuna mtu atavamia Kongo yetu, hapana, hata siku moja. Kila mtu iko na nchi yake ambayo alipewa na mababu na Mungu aligawa mipaka, na hakuna kamba itapita yule ajue lingine. Nchi ya Kongo iweze gabaliwa kamwe, ile ni uongo wake ile. Na hii vita hii kwenye ilitokea na njo kwenye taisia, ile ni faze ya kwanza juu ya M23. Mahabari wanatangaza ni ya uongo tupo, musiikamate. Ya pili ni dosi ya wanawake swate wa jeshi kusema wanani banabaka. Hapana, ile ni uongo. Hakuna askari wetu ambao wanaweza waka mwanamke. Kwanza sisi wakati ya mavita haturuhusike kutembea na mwanamke, hata wako mwenye ambao wanatia mali hautatembea naye. Sasa njo utaenda baka. Asili yetu na nani yetu inakataza sana kufanya usharati na mwanamke wakati huko muvita. Ile ni mabari ya bongo. Nao bwizi pia sisi hatuibake, tunakula chakula wenye kuwa baraka wako na chakula yetu inatoka baraka inafika hapa sehemu ambao tuko jo watu wanatumia chakula ile. Nipenda kuwatangazia mutoshi ili image ya kusema M23 kwa Makobola ni vya bongo. Ubakaji naisha watangulia mbele kuambia jo ubakaji, sisi hatufanyi ubakaji, ile ni uongo mtupu. Hii wengi wanaweza shangana hii sauti. Naitwa kwa jina Alonda Vita Alida, ni mimi naangalia chumba cha operation wala chumba cha vita. Nipenda kwa kutosha ile image ku watu juma audio inaimbiwa ya mingi sana. Watu wakuwe imara na watu waombe Mungu nchi yetu isigabuliwe. Na natangazia kwa vijana wa Fizi wa Uvira, muingie wengi wengi, ili ule adui mwenye kuwa hapa Uvira tumutoshe na tufikie kwenye alitokee. Sina mambo mingi ya kuongea. Cha pili natawaambia hivi kusisi Wabembe zaidi sana kujitapa vitu ambavyo au vifanye. Kuna kijana mmoja tu ya mafirme ya kwake kama ni Croix Rouge kwa kule Katanga, kwa kujifirme Makobola. Mimi njo general wa Alexi nisha kamata Makobola, mumuulize kwanza kumaoju, anajua kupiga hata bunduki. Ni Croix Rouge wa pale nani Katanga pale, anajua kujitangaza tu, biko na foto ya Android na mabari za mingi za matelefone musiko mnazifata. Sisi hatu tunazarau habari, lakini kuna nani M23 anatumikisha ma media na matraki. Huko watu wenye huko kwa M23 atawatumia sauti mu hivi mashari de komba zinakuya za mingi na wanakuya wengi sana. Hata sisi pia tuko wengi, tuna mashari de komba na sisi ni kabumbu. Mutaona kwenye kabumbu itaishia. Natangazia kwa Wakongomani wote tujiunge, tuwe kimoya. Ona nchi ya Rwanda iko sawa province yetu ya Sud Kivu. Juu ya nini Rwanda ikuwe na tuuzi kila mara? Hata kumangumi si tuingie Wakongomani Rwanda, tunaweza wapiga kumangumi tu. Ni siasa moya inatoka Ulaya ya Kagame kwa nasifikana Kagame, Kagame, Kagame. Tukikumbuka wakati ya kina Mobutu, sijue Kagame kama angeongea nini, anaweza ongea nini na Kongo. Ile tu nipenda kuya hapa ni watangazie M23 haina Makobola, ni sisi tunadhibiti Makobola, wasoda wa FARDC ndio tunadhibiti Makobola. Nawaambia jina yangu Alonda Vita Alida, nasimamia pale, sitakuwa na mengi ya kuongea sana. Ule masikio ya kusikia atanisikia, ila nalia sana kusisi wa utu.
Kagame anawisha Wahutu sana. Commandement zake ni kuwatusi. Wakwenda mbele kuvita, utaenda ona mamaiti tu ni Wahutu tu, Wahutu tu, Wahutu tu. Muhutu yeyote mwenye yuko Bulaya, mwenye yuko wapi, ajiwazii tuingie wengi tufike mpaka kwa Kagame kule, naye apate magumu.
Au bado utaendelea kusema ni propaganda zile zile? Nauliza tena hapo niongeze, au utaendelea kusema kwamba ni propaganda zile zile? Lakini sasa bado turudi sasa kwenye kile ambacho tulikuwa bado tunakizungumzia kuhusiana na M23. Unajua bana, nasikitikaga sana kuona watu ambao wanajifanya kwamba eti wanaipenda M23. I'm like, hivi ninyi kweli mnajua ukweli? Mnajua ukweli? Mimi pia napenda nikuwe kama ninyi basi na mimi niwapende M23. Let me tell you this. Tena seriously, mimi hapa nilipo, ukiachana kwamba bana inawezekana bana ushaga chukulia kwamba Red Pro Media sijui ni ya ushabiki sijui nini, right? Mimi hapa nilipo, right? Inawezekana kuna muda napendaga nijiambie bana, okay, nataka na mimi pia nipende M23. Lakini sasa ili niwapende watu ni lazima niwajue. Si ndio hivyo eh? Ili niwapende watu ni lazima niwajue. Lakini I'm telling you, kila ninapofuataga kwamba okay, nataka sasa niwajue hawa washikaji hata zaidi ya vile jinsi ninavyowajua. Yaani niwafuatilie hivi kwamba okay, chuki yangu tu niweke mfukoni, nifuatilie tu mazuri yao nini. Mzee, kila ninapofanya vile najikutaga tu nakutana na mabaya. Mabaya, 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 mabaya. Sasa I don't understand. Lakini pointi kubwa saizi hapa ni kutaka kujua M23 ilitoka wapi? Ilianza wapi? Chimbuko ni nini? Kwa sababu labda hii historia ni muhimu sana mkongomani kujua chimbuko la M23 lilitoka wapi. Ndiko pale tunajiunga na baba wa taifa hivi kwamba azungumze kiundani zaidi. Lakini kitu pekee ambacho naweza nikakwambie, najua video hii pia wa hata Rwanda wanasikiliza hii video, na kama wanakuwa wakinisikiliza, nataka tu niwaambieni kweli kwamba tupo kwenye wakati mgumu, na huu wakati mgumu, lakini kila kitu kina muda wake. Na hili swala ni lazima niwaambie Wahutu kwamba mpo kwenye wakati mgumu, lakini kila kitu kina muda wake. Swali la msingi ambalo kila siku nafikiri ndio hivyo tunaenda kujiunga na baba wa taifa, ataligusia pia, lakini swali la msingi ambalo mara nyingi huwaga ni la kujiuliza ni kweli genocide ilifanyika? Na genocide ilifanyika, vitu ambavyo vilifanyika ni vibaya mno. Vitu ambavyo vilifanyika vya genocide ni vibaya mno. Lakini swali bado liko pale pale. Ni nini kinachofanyika saizi hivi kwamba ile genocide isijirudie? Je, kinachofanyika saizi ni kuendelea kujenga hofu ndani ya watu, au kweli ni tatizo ambalo lilifanya genocide iwepo lilishughulikiwa? M23, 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 jinsi unavyoweza kuitamka katika lugha yako wewe ambayo unaizoea, imekuwa ni kundi ambalo limekuwa na umashuhuri mwingi sana, na watu wengi wamekuwa wakisikia kwamba M23, M23. Swali la kwamba ni kwamba je, ilianzaje? Ilianzishwaje? Kuna watu ambao tu ni mashabiki wa M23 lakini hawajui historia ya M23 ilikuweje. Lengo lao kubwa lilikuwa ni nini? Baba wa Taifa yuko hapa. Baba wa Taifa, pole sana na majukumu, lakini tunaomba bado uendelee kutuvumilia.
Na ndiyo. Ya, najua,
M23 kwako una lipi unalolijua kuhusiana na M23? Tunaanza mwanzo kabisa.
ndiyo, najua walio wengi tunasikia M23, lakini watu wengi hawajui kwamba M23 au M23 au M23 ilianzaje.
Yes. Aha.
Nafikiri wakati Kabila, kama jinsi nisema kwamba wa vijana kutoka sehemu za Rutshuru na vijana kutoka sehemu za Sud Kivu walikwenda kusaidia Kagame kupiga, walikamata nani, wakakamata Rwanda, na pia sio Rwanda tu, walisaidia pia vijana wa Wanyamulenge wengine walisaidia kupiga hata Burundi, kukamata na Burundi.
Naam.
Ndio maana wakati unaona
Okay, hapo tunaanza kipindi gani kwanza hapo? Kipindi gani hicho ndio tunaanza sasa? Tunarudi kwanza kipindi gani?
Kipindi cha kwanza ilikuwa ni nani, ile wakati wa manani ya ma 90, mwaka wa 90, wakati badada ya kina dada walikuwa kule, dada alikuwa rais
Yeah, kwa sababu tunamuona Kagame kwamba alikuwa yupo nani Uganda.
Uganda.
Kule inasemekana kwamba alikuwa napata mafunzo ya kijeshi chini ya nani ya Museveni.
Ndio, Kagame alipata mafunzo ya kijeshi sehemu tofauti tofauti.
Yes.
Wakati alikuwa alitumika na nani Museveni, Kagame alifika kwanza, alikuwa ukimbizini huko. Alikuwa na ukimbizini sehemu za Uganda, ndo alipita akasoma Makerere pale. Baada ya hapo aliingia porini kuanza kutumika na Museveni. Museveni ndo alikwenda kumuintroduce. Museveni alimuintroduce kwa nani? Alimuintroduce kwa Mobutu. Kwa maana utaona picha za Kagame yuko na Mobutu, alimintroduce kwa Mobutu, na Museveni pia alimuintroduce kwa Nyerere, akapata mafunzo mengine Arusha.
Kwa nini Museveni alimuintroduce Kagame kwa Mobutu?
Museveni alikuwa anataka Kagame kwa sababu Kagame alikuwa na idea tu ya kuongoza Rwanda ili afike pa nafasi nzuri, atoe Rwanda kwenye hali ambayo ilikuwa kweli hali ya nani kupambana na rais Habyarimana. Sasa wao watu Mobutu, kipindi kile Mobutu alikuwa na nguvu, ndo alikuwa anatumika na serikali ya Marekani na pia kipindi hicho serikali ya nani ya Tanzania nayo pia ilikuwa inatumika na Uingereza.
Na kipindi kile Mobutu alikuwa na nguvu. Yes.
Ikumbuke kwamba si unajua nani Uingereza ndio ilifanya nguvu sana kupiga nani Idi Amin akatoka.
Yes.
Kwa hiyo Tanzania ilikuwa na nguvu na Kongo ilikuwa na nguvu, na sasa Tanzania ilikuwa na sehemu,
Yes, Idi Amin alikuwa yes, twende nalo hapo hapo.
yeah, na nani Tanzania ilikuwa na sehemu nzuri, ilikuwa na mafunzo mazuri ambayo ilikuwa inashikiliwa na wazungu wa Uingereza kuwafundisha majeshi kabisa. Waliacha misingi mizuri sana ya kuandaa majeshi. Sasa ikabidi akampeleka kwa Mobutu, akaonana Mobutu, na yeye Kagame alikuwa anaamini kwamba rafiki wa Habyarimana mkubwa sana ni nani? Rafiki wa Habyarimana mkubwa sana ni nani? Ni Mobutu. Sasa ili kuvunja nguvu za Habyarimana lazima anapaswa kwenda kuongea kwa shina lenyewe, aende kuongea na Mobutu ili Mobutu asimsaidie Habyarimana wakati yeye ataanza kupambana na Habyarimana.
Kwa alikuwa anaenda kubeg, alikuwa anaenda kuplease.
Alikuwa anaenda yes, alikuwa anaenda kubeg.
Ndipo pale tunaona picha zile za Mobutu pamoja na Kagame.
Ndiyo, kiwa kijana kabisa.
Yaani kipindi kile Kagame yuko anaenda kuomba kwa Mobutu kwamba please,
Please, yeah, wakati tutakapokuwa
sisi tuko tunaonewa nini, utusaidie basi, sisi tuna lengo letu ni hili ni hili ni hili.
ndiyo. Sasa ndio maana wakati walianza harakati zao Mobutu hakuwachunguza chunguza sana vijana, walikuwa wanatoka Rutshuru, wengine walikuwa wanatoka sehemu za Sud Kivu, wanapitia Burundi, wanapanda kwenye pori la Kibira kule, wanakwenda kupambana na serikali ya nani ya serikali ya Habyarimana, na wale ambao walikuwa wanatoka sehemu za Masisi pia wanapita kule.
Hapo ndipo tunapoona kwamba kuna vijana ambao wanatoka Kongo
Sasa wakai ndio
wanashawishiwa na Kagame
wanashawishiwa na Kagame.
kwamba twende tupiganie nchi yetu.
Wakienda kupigania Rwanda walikuwa wanaambiwa kwamba tunaenda kukomboa nchi yetu. Walikuwa wanawaambia tunaenda kukomboa nchi yetu.
Okay, kuna makundi kuna
Hakuwaambia kwamba mnakwenda kunisaidia, hapana. Alikuwa anawaambia tunaenda kugombania nchi yetu, tugomboe nchi.
okay, sasa hapo kwanza, okay. Tunaona kuna makundi mengi mengi ambayo yaliingia Kongo katika mihula tofauti tofauti. Makundi kutoka Rwanda, right? Na kuna wengine ambao wanasemekana hata walikuwepo Kongo hata kabla ya independence, si ndio hivyo eh?
Ndio,
Kabla ya uhuru.
ndio.
Yaani alikuwa makundi mengi. So wale ambao walienda kujiunga na Kagame walikuwa ni wale ambao walikuwa wamekimbia vita, au walikuwa wamekimbia nani ya hali ya vurugu ambazo zilikuwa zinaendelea Rwanda, au ni wale ambao walikuwa ni wakaaji wa Kongo wa muda mrefu?
Wote wote wanapokuwa wanakwenda vile, hawaangalii tu au wakusema kwamba hao ndo walikuja mwaka fulani, hapana. Wao walikuwa wanachukua wote tu, anasema kwamba njooni tu, Mtusi yoyote haje tu, ndo alikuwa ndo ideolojia ambayo ilikuwa tu anawapa tu ideolojia, tukishanyang'anya Rwanda nyinyi wote mtatoka Kongo, tunahamia Rwanda.
Okay. Nchi itakuwa yetu hiyo.
Yeah. Sasa nchi itakuwa yetu. Vijana wengi kabisa walikuwa wapende hata kwenda shule, walikuwa wanakwenda kabisa kijeshi, wanakwenda kijeshi Uganda, wengine wanakwenda pita njia za Burundi, Wakina Bagaza, wakina nani Buyoya ndio walikuwa rais Burundi kule, wanawaandaandaa na wanakwenda kuwatakia Habyarimana kwa hizo wakati.
Yes.
Sasa baada ya wao kushika Rwanda, akawaambia walio wengi, ndio pale nilikwambia kwamba walio wengi walisema kwamba tuna waliacha kwa nani, waliacha manani document za Zaire ile wakati wanasema kwamba wanarudi Rwanda, lakini Kagame aliwaambia hapana, sisi tutaenda kupiga Kongo ili niwachukulie nchi yenu, huko sio kweli.
Yes. So baada ya kukamata Rwanda, Kagame akageuka.
Akageuka akawaambia, akageuza kauli, tuende kukamata Kongo ndio nchi yenu.
Akageuza kauli.
Wao wakakubali, wakaona kwamba kweli hamna shida, twende tumtoe Mobutu na tubaki na nchi ile, ni nchi kubwa nini kila kitu.
Kale ka nchi, kale aka nchi kangu ni kadogo, sasa tutaenea namna gani?
Yaani namna gani tutachukua Rwanda, tunachukua na Burundi.
Kwa hiyo pale tunaona for the first time Kagame anaanza kuwatumia Wanyarwanda waliopo Kongo.
Ndio.
Yaani waongea Kinyarwanda waliopo Kongo. For the first time tunaanza kuona kwamba ameanza kuwatumia kipindi kile.
Alianza kuwatumikisha, yani alianza kuwatumikisha bado ingali Zaire, anawatumikisha kuangusha Uganda, anawaandaa kwa wanajeshi wakaingia mu RPF na ndio walienda Kongo kuchukua Rwanda.
Zaire.
Yeah.
Kwa maneno mafupi tu ambayo tusitaki sana ukokote vitu vingi. Yaani tena hii ni uijibu ukitaka, usijibu ukitaka, okay? Mauaji ya kimbari, genocide. Watu baadhi wanaamini, ikiwezekana hata wengi wanaamini kwamba Kagame alihusika kwenye hayo mauaji pia. Yaani alikuwa chanzo cha hayo mauaji. Kwako unahisi kwamba ni kweli ama sio kweli?
Mimi nahisi ni kweli,
Wewe unahisi ni kweli?
nahisi ni kweli kwa sababu ikiwa asingetaka yatokea mauaji ya kimbari, wao walikuwa wanatoka kwenye mkutano wa amani Arusha, wamesha saini kila kitu, wamemaliza kila kitu,
Okay. Naam. Yes.
na huko kulikuwa kuna kwenda marais wote, rais wa Kongo wa Zaire Mobutu alikuwepo, rais wa Rwanda yeye huenda kwenye kusaini mkataba pia Habyarimana alikuwepo. Kulikuwa pia na rais wa Burundi ambaye ni nafikiri alikuwa ni Cyprien ile wakati alikuwepo kusaini mkataba, Nyerere alikuwepo, walikuwa marais wengi walikutana, wamesha kabisa, wameona kwamba vile hapa mambo yamekuwa sawa. Sasa kwa kuwa ile raha ambayo walikuwa nayo, ilibidi rais wa Burundi aje pamoja na rais wa Rwanda wapitie kwake, sababu si wanajua kwamba kusha kuwa amani, hamna shida yoyote tena, ndio maana walifia pamoja. Sasa wao wakaja tena, wakaja kumuua mtu ambaye wameshakuwa naye, wameshasikilizana naye kwa amani. Sasa na kumuua yule yule rais ambaye aliuawa, ndio kwenye kulitokea tatizo la mauaji ya halaiki.
Kuna watu ambao wanasema kwamba FDLR, eh? Wanajeshi wa Kihutu hawakupenda yale makubaliano ya Arusha kwa sababu yale makubaliano ya Arusha yalikuwa yanamsii Habyarimana, si ndio rais wa Rwanda? Eh? Ndio kipindi kile Habyarimana, si ndio hivyo eh?
Ndio Habyarimana.
Yes, yalikuwa yanamsii Habyarimana kwamba aende awe sawa na Watusi, kiasi kwamba FDLR waliona kwamba sio kitu kizuri cha rais wao kwenda kuwaweka kwenye hiyo misingi, huku Watusi wameshawatesa kwa muda mrefu, wao kujiweka eti bana wao ndio wako juu kuliko Wahutu, na lengo lao ni kwamba wanataka waendelee kuwakandamiza. Kwa hiyo ndio kwa maana wakaona kwamba wamuue Habyarimana, ndege yake waiue, alafu watangaze kwamba bana, oh, ninyi Watusi ndio mnatuia rais wetu, basi tuanza kupigana. Kwa hiyo wana believe kwamba ile ndege walioipiga bomu ni maaskari wale wale wa FDLR, yani maaskari wa Habyarimana.
Hapana, huo ni uongo.
Kwa nini unaona ni uongo?
Nasema ni uongo kwa nini?
Yes.
Sababu Habyarimana mwenyewe akufia mundege, alishuka akakuja kuua, akakuja muuia mnyumba yake.
Sasa ile ndege ilipigwaje ile?
Walipiga ndege baada ya kuona ndege na yumba yumba inakuja na yumba yumba, yeye alivuka, alishuka kule na mwamvuli huu wa kinani wa kushuka hii parachute, tunaita parachute, akaja kuangukia kwa nyumba yake.
Yes. Aha.
Wakampiga masasi kwenye nyumba yake.
Oh, really?
Sasa ikiwa FDLR ndo walimuua pale, mbona wakati FDLR ilifika kule kwenda kuna nini kumtafuta, sasa kuwatafuta, walipigana pale na askari ambao walikuwa pale, wale ambao walimuua.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana walio wengi hawafikirie mahistoria, wanajua tu alikufa kwa ndege, hiyo alikufa kwa ndege, lakini
Okay. Sasa na rais wa Burundi naye pia alikuwaje? Kama huyu mmoja alikuwa ameshapona kwenye parachute, huyu naye pia walimuuaje? Au yeye ndio sasa alikufa kwenye ndege kwa sababu huyu labda mmoja ndio aliponyoka?
rais wa Burundi, rais wa aliyeponyoka alikuwa ni rais yule rais wa nani wa Rwanda aliponyoka akaja kuangukia kwa nyumba yake, lakini yeye rais huyu wa Burundi alifia yeye kwa ndege, kwenye ndege iliangukia. Sasa lakini hii ya kusema kwamba waliomuua ni Wahutu, hapana, sio hivyo, sio jeshi lake ambalo lilimuua. Na hiyo wakati wa FDLR haikukuwa jeshi la Wahutu tu, hapana, sababu walio wengi alikuwa tayari wameshachukua, alikuwa ameshaanza kuchanga jeshi,
Yes.
walikuwa wameshaanza kuchanga jeshi la nani Wahutu na Watusi, walikuwa wameshaanza kuchanga, lakini utaangalia wakati walikuwa na nani, mpango ulikuwa ni mpango wao, RPF ilikuwa na mpango, sababu kwenye walikuwa wanaenda kusenya makunyo, walikuwa wanakwenda na zile gari wanaleta leta wanajeshi wengine, kwa sababu wao walikuwa wanajua kwenye sehemu wajeshi walikuwa wanafichwa, jeshi la RPF kwa ile sehemu ndio walikuwa wanaenda na wao, kwa kuwa wao walikuwa wanaongoza jeshi, wanapeleka gari kule, wanaleta wengine. Wakaona hesabu ya jeshi ya RPF ilikuwa ishaongezeka zaidi unani ule mkapitali, lakini Habyarimana sio kwamba hakukuwa anajua, alikuwa anajua, alikuwa anaona tu tumesha saini kwa amani, mambo inakuwa fresh.
Alikuwa anajua kwamba kuna wanajeshi wako wanakuja kuingia humu.
Yeah. Alikuwa anajua kuna wanajeshi ambao walikuwa wanaingia, wanaenda na gari Uganda, wanaenda kuchukua jeshi lingine, wanaenda na wao wanafikiri wanajificha, lakini taarifa zilikuwa tayari zinaanza kutoka. Baada ya kusaini mkataba akaona kama ni big deal, akasema kwamba mambo inakuwa sasa tunakwenda kusaini mkataba wote tutaishi vizuri, lakini wenzao walikuwa wanao mpango wa kumuua, awe ya saini au yasisaini, wanao mpango. Na ndio maana nakwambia hii ya Kagame kuja kusaini, kila wakati anataka na saini na ana mpango mwingine tofauti.
Okay. Okay.
Yeah. Sasa nafikiri tuachane na hilo, tuende sasa kwa nani, kwa M23 tujue kwamba tulianzaje.
Well, sasa kabla ya pale, wasikilizaji wa Red Pro Media na wasi tena tafadhali kwamba tumefungua YouTube channel mpya ambayo inaitwa Red Pro Media Official. Huko ndio tutakuwa tunapost vitu vingi. Tumeona kwamba hizi taarifa zipo urgent, zipo yani muhimu sana kusema kwamba ziwafikie watu wengi. That's why tumeshauriana na staff ya Red Pro Media kwamba tuendelee kuziposti hapa, lakini kusema kweli tunatamani kweli kwamba taarifa zote zianze kupostiwa kwenye YouTube channel mpya, lakini tatizo ni kwamba subscribers hawapandi. Hata ninavyozungumza na wewe bado tu wapo subscribers 13 pekee. Tunatamani wapande wakuwe wengi. Tunajua hapa tuna subscribers zaidi ya 22,000. Tungetamani kwamba wote mwende mkabonyeze hii linki hapa below hivi kwamba muendelee kupata taarifa nyingi zaidi. Na tutawashukuru sana please mkisubscribe kama kweli mnapendezwa na taarifa ambazo tunawaleteeni. Can you imagine saa hizi ni saa 9, saa 10 za usiku, saa 10 na dakika 1 za usiku tunawaleteeni hivi vipindi. Hatupati muda wa kulala. Na kesho tutaenda makazini kwenye kazi za kawaida, kwa sababu hizi mambo media bado haitulipi. You can see kwamba tuna sacrifice muda mwingi kwa ajili yenu. Tafadhali tunawaombeni please mtusaidie msubscribe. Sasa tunazungumzia chimbuko la M23 limetoka wapi, lakini can you imagine imetubidi kwamba turudi kwanza nyuma, kwanza kuangalia mambo jinsi ilivyoanza kuanzia kipindi kile cha bado Kagame hajashika utawala wa Rwanda. Ndipo pale ninapowaambiaga kwamba bana, okay, there is no way uzungumzie vita ya Congo pasina kurudi nyuma kwenye miaka ya 94, 95, 96. Wakati mwingine mnanionaga niko crazy, lakini it is what it is. Huwezi ukazungumzia shida ya Congo pasina kurudi kwanza nyuma ujue chanzo au chimbuko ilianza wapi. Look at now, tunazungumzia M23 lakini inabidi turudi kwanza nyuma. Baba wa taifa, tuendelee nalo sasa.
Naam,
Okay, mambo yakaendaje?
ndio. Baada ya hapo sasa ndo walikuwa na mpango wa kuingia Kongo kuja kumtoa Kabila, kumtoa Mobutu. Sasa kumtoa Mobutu kwanza Uganda Sababu ilikuwa ni Museveni wakati nani rais wa South Africa aliingia jela, yeye aliacha Congo iko kwenye nafasi nzuri sana. Sasa wakati alitoka akakuta South Africa imeshakuwa pana nafasi nzuri, ishakuwa pana nafasi nzuri, akasema hivi jinsi South Africa imeshakuwa hivi, yani Zaire iko kwenye nafasi ya ajabu. Nafikiri alipanga safari ya kwanza kuja kuangalia Zaire. Wakati alifika kuangalia Zaire akaona hali imekuwa mbaya. Pale pale alisema, alimwambia Mobutu achia madaraka. Sasa Mobutu hakupenda kuachia madaraka. Si hapo tayari alikuwa alishakuwa na mgogoro na Marekani, imeshamkuta.
Aisha kuwa na mgogoro wa Marekani.
Ilibidi wafanye kikao cha haraka kati yao wakina Nyerere na Museveni. Museveni akakataa, akasema mimi siwezi nikaingilia kumtoa Mobutu kwa kuwa Mobutu alinisaidia sana kwa kumtoa Mobutu alinisaidia sana kwa kumtoa nani? Kwa kumtoa Obote. Sasa
Obote ambaye ni rais wa Uganda.
aliyekuwa rais wa Uganda, yes. Sababu yeye na Obote, yeye Museveni na Obote ndio walimtoa Idi Amin. Lakini wakati Idi Amin alitoka, Museveni hakukubali ile Obote kuwa nani, kuwa rais. Wakafanya uchaguzi, Obote akapita, lakini Museveni hakuridhika, akaenda mpori akamtoa Obote kwa vita. Ilikuwa ile Bush.
Yaani vitu vinaungana hivi aisee.
Yeah. Yeah. Hivi inaungana. Yeah. Sasa nani akasema pana, muende mumcheki Kagame, huyu mtu ndo ana hasira na watu, sababu yeye anataka atafute wale wa nani wa FDLR ambao walikuwa kule, bado anaogopa, anaona kama vile wanaweza wakawatumikisha kurudi huko.
Yes.
Kwa kumcheki Kagame, Kagame pale alikuwa yuko tayari, yuko tayari kabisa, si ndio? Akaingia sasa na vita kuingia,
Kwa nini Kagame aliona utayari? Kwa sababu alikuwa ameshawaahidi wale vijana wa Kinyarwanda waliopo Kongo. Eh? Wenye yani
alikuwa ashawaahidi hivyo wale wenye asili ya Kongo, na pia aliona amalize kabisa wa FDLR, amalize kabisa, walikuwa na usongo nao, walikuwa na usongo nao.
So mpaka pale bado hatujaona mali. Swala la mali lilikuwa bado halijakuwa priority kwa Kagame.
Alikuwa ajui historia ya Kongo. Hii yote alikuja kushtuka, hiyo haikukuwa mpango yake kabisa.
Okay.
Yeah,
Yaani haikuwa kwenye mipango yake.
alikuwa hajaona hilo. Hilo alikuwa hajajua chochote, alikuwa hajaviona. Sasa wakasema kwamba tutaingilia Kongo aje, lazima tutafute mkongomani mwingine ambaye atakuwa kina. Tukiingia peke yetu tutapata shida.
So pale mpaka pale, right?
Ndio wakamcheki.
Kulikuwa kuna support tayari ya Marekani au nchi zenye nguvu hizi nyuma yao, au ilikuwa bado ni mipango yao wao wenyewe tu?
Ilikuwa bado mipango yao wao wenyewe. Sasa ndio wakatafuta sasa malobi sasa, kwa kuwa Kagame alikuwa rafiki yake sana wa Bill Clinton, ilikuwa iko rahisi sana kwa yeye kwenda kuconvince Bill Clinton.
Okay, kwa hiyo hapo tunaona pia kipindi Kagame ameingia kwenye utawala alitengeneza urafiki na marais hao wa nje.
Sababu alitumikisha ile jina ya kusema kwamba wale watu wa Hutu ambao wanafanya hivi na nini wako pale na jinsi wako pale, kwa kuwamaliza lazima tufanye hivi. Ile ilikuwa ni kama jinsi anaitumikisha hiyo hapa ile ya genocide, akasema kwamba hii inakuwa ni silaha ambayo tuko kuifanya kwa Umoja wa Mataifa ukasaini kwamba itakuwa nampatia msaada fulani, kwa kuwa wakati waliua watu kule walishindwa kwenda kuwasaidia, wakawa kama vile wana deni lao la kuwalipalipa kila wakati. Sasa wakati alitoa hiyo ombi ya kusema anaenda kukandamiza wale ambao walifanya mauaji, ilionekana ni kitu cha kweli, ni kawaida, sababu alisema bado ni tishio eti kwamba wanajiungaunga makundi na anahisi kwamba wanaweza wakarudi kuja kufanya tena kitendo kibaya Rwanda.
Kwa hiyo mpaka hapo tunaona kuna support ambayo inaanza kutoka nje ya kuisaidia Rwanda, si kwa ajili ya kwenda kupiga Kongo, badala yake ni kwa sababu anamsapoti aende apigane na FDLR.
Ndio, yeye wako ilikuwa kwenda kumaliza FDLR, imalize kila.
Sasa kuna mtu fulani kwenye kipindi hapa aliwahi kuja akawa amezungumza kwamba FDLR waliingia Kongo wakiwa na silaha na Umoja wa Ulaya au wa kimataifa hawa wa mabeberu walikuwa waliruhusu FDLR waingie na silaha Kongo, hali ya kwamba Mobutu alikuwa hapendi hicho kitu, kwa sababu alikuwa anasema kwamba eti ninawezaje kuruhusu watu wenye silaha waingie kwenye nchi yangu. Lakini Wao wakamwambia wanawake, tunakuomba waruhusu kwa sababu kwanza tunataka kuangalia jinsi ya kuitatua hali ya Rwanda. Lakini tafsiri ikawa inaonekana kwamba wao walikuwa wana malengo yao pia, labda moja kwamba labda waitumie FDLR ndio iende ipigane na Mobutu kutokana na mizozo ambayo ilikuwa imeendelea, au sababu zao zingine binafsi tu ambazo zitasaidia waendelee kukula mali ya Kongo. Je, ndio ilikuwa sababu pia mojawapo ya FDLR kuingia? Na kama ni hivyo, iweje waliruhusu Kabila na iweje waliruhusu Kagame aende kupambana tena na FDLR? Je, ilikuwa ni baada ya kuona kwamba malengo yao ambao walikuwa wanataka kuwatumia wale majeshi wameshabadili, kwa hiyo wakaona tu inabidi watokomezwe?
Ni kwamba kulingana na nani, wakati waliingia kwanza, wakati waliingia wengi sana, sababu kwa mauaji
Sauti yake kidogo kama ile inatikisika, kama sijui labda uweke karibu na mdomo.
wakati waliingia watu wengi sana na Kongo kabisa Zaire kwa ile wakati ilikuwa nakataa haitawapokea.
Yes.
Ilibidi Umoja wa Mataifa ulilie, sababu kwa wakati ule wakina Kengo wa Ndondo na akina Bembe walikuwa washatoa sheria ya kusema Wanyarwanda wote ambao wako Nord Kivu na Sud Kivu waende Rwanda. Sasa wakati vita vilikuja kuzuka hivyo, wakasema
Na je, walitoa hiyo sheria kutokana na kwamba waliona kwamba kuna baadhi ya wanajeshi ambao waliwahi kwenda kumsaidia Kagame kipindi kile, kwa hiyo wakaona kumbe ninyi ni Wanyarwanda tu, labda inabidi mrudie basi nchini kwenu. Ndio ilikuwa hivyo au?
kulikuwa msukosuko ambao msukosuko ulikuwepo au ulikuwa kutokusikizana sikizana, walikuwa wanaona kama mambo ya Wanyarwanda wanaweza kaleta, walikuwa kama wanahisi tu vitu kama hivyo. Wakasema kwamba wanatakiwa wote warudi, warudi, wote warudi. Sasa hiyo ilianza kuleta Wanyarwanda nao kuanza ndio ilianza machukichuki fulani fulani.
Okay.
Yeah. Sasa na mwaka nani 1992 unakuta kulitoka Mobutu alifanya recensement ya Kongo mzima, Wanyarwanda wote hawakupata ile kati ya recensement ambayo ilipitaka.
Yes. Je, ilikuwa ni kosa kwenye mikakati au ni kweli kwamba kulingana na historia unavyoona, je, Mobutu alifanya kosa kufanya hivyo?
No, kwa ile wakati Wanyarwanda walikuwa wanasema wao ni Wanyarwanda tu, na alikuwa ni Wanyarwanda, haikukuwa iko kwa sababu aliwapatiaka kwanza uraia wakati waliingia tu, sababu mwenye alikuwa iko ile wakati mwenye alikuwa anasimamia alikuwa ni nani, alikuwa ni nani wakina Alexis Gisaro walikuwa na wapatia Mnyarwanda yoyote mwenye anatoka Rwanda, anatoka Rwanda leo na kufika Mkongo anapata uraia, anatoka Rwanda leo kufika Mkongo anapata uraia. Akasema hapana, hii haiwezi kawezekana. Mobutu kwa kuwa alitumika naye akakubaliana naye akawapatia nationality. So wakati wakina Bembe walitumika kwa ile wakati akasema hapana, nationality haiwezi kapana hivyo, haiwezi kapana collective. Nationality inapaswa kupanwa kwa mtu kuomba nationality yeye peke yake. Wakapita wanainyang'anya tena ile nationality yao.
Yes.
Na wao kunyang'anywa nationality yao, ndo wakasema hapana, tufanye sensa. Wakafanya sensa 92 wote wakupata.
Kipindi kile nani ya Mobutu amekuwa mwema sana kwa kufanya hivyo, ilikuwa ni kwa sababu ya urafiki ambao alikuwa nao na nani, au ilikuwa tu ni mwenyewe amejisikia kuwa anafanya hivyo?
Mobutu alifanya hivyo. Unajua wakati wa Mulele ilikuwa ni kwamba ambao watu ni convention ambayo alipeana nao. Wakati vita vilianza Mulele, vililetwa na wanani Kabila ndo alikuwa nani anaongoza Mulele. Sasa alitumikisha Wabembe akatumikisha na Wafuleru ndio ambao walikuwa wanatumika Mulele. Akaanza kugombana na nani wale nao Wafuleru na Wabembe wakawaambia Wanyamulenge, kwa kuwa walifikia Mule alikuwa anaishi nao, akawaambia okay, tujichange tutoe Mobutu ngala tutoe Mobutu. Wanyamulenge nao wakaingia, kuna ambao waliingia, ndio hapo kunasikia kwamba baba yake anania Kabila nani Kabila mwenye alikuwa rais hakukuaga ni Mnyarwanda, kwa kuwa mzee Kanambe naye alikuwa kwa mstari wa mbele kupiganisha kumpiga Mobutu. Lakini vilikuja kugeuka aje?
Okay.
Vilikuja kugeuka, Mobutu aliwaandikia barua akawaambia, vous êtes des Rwandais, nyinyi ni Wanyarwanda, hao ni Wababembe na Bafuliru ni ndugu zangu, ni Wakongomani, tutasikizana nao na watabaki, lakini nyinyi nitawapeleka kwenu. Kwa hiyo nawaambia hivi, kama mkugeuka, mimi nitakuja nitawapeleka kwenu. Ilibidi wageuke waanze kupigana na Wabembe na kuenda wanaonyesha sehemu zote. Hiyo ndio ilianza kuleta chuki kati ya Wanyamulenge na Wabembe kule.
Oh. Baba wa taifa, shuka nalo. Manake hapa unanifungua vitu vingi sana unajua. Okay, turudi sasa huku kwanza, huku kwa Kagame, manake ndio tulikuwa tumeishia hapa.
Yeah.
Hapa tumeshaona kwamba FARDC, right? Anatakiwa aanze kwa chess. Nani hivi ulijibu ili swala la Umoja wa Mataifa kwa wao kuwapuuzia, kuachana nao, au huko ulikuwa bado hujafika?
Nilikuwa bado sijafika huko. Kwa hiyo swala ambalo nataka nijue, kwa hiyo swala lilikuwa ni kwamba Mobutu hakukuwa anataka wale watu waingie.
Sauti yako tena iko kidogo mbali kidogo.
Mobutu hakukuwa anataka waingie.
Naam.
Sasa lakini walimconvince Mobutu, wakampa paka na pesa, kusema kwamba awaache waingie. Mobutu akawaacha wakaingia. Baada ya wao kuingia,
Na ule mshikaji wa pesa alikuwa yuko sawa sana yule.
wakasema kwamba eti mkimbizi, kulingana na sheria ya Umoja wa Mataifa, mkimbizi anapaswa kukaa kilomita 100 kutoka karibu ya nchi yake ili asizuru ile nchi yake. Mobutu akasema wale wakimbizi kambi itakwenda kuwekwa Manyema, isiwekwe pale Tingitingi, sababu ni karibu na Rwanda. Wao wakasema kwamba hapana, isitoke pale na pale Mugunga, kambi ya Mugunga pale.
Wanani wakasema
Umoja wa Mataifa akasema hapana, waache tu wakae hapa
Mugunga. Mugunga iko sehemu karibu ya Goma, iko na sehemu inaitwa Mugunga.
Mugunga, karibu ya Goma pale. Goma, karibu ya Goma.
Yaani ilikuwa karibu kabisa na Rwanda tu.
Karibu na Rwanda tu, unavuka anaenda Rwanda anarudi, karibu.
Yeye alikuwa anataka wapeleke Maniema.
Alikuwa anataka wapeleke Manyema, sehemu za Manyema mbali.
Yes.
Na kisha wakakataa.
Kwa nini Umoja wa Mataifa iliamua hivyo? Ilisema tu kwamba
Umoja wa Mataifa ndio hivyo walianza ndio hapo watu walianza kususpect kwamba walikuwa wanataka wamzushie shida fulani Mobutu.
walikuwa na agenda zao.
Yeah, lakini wao walimwambia Mobutu hapana, tunaweka hapa, wasubiri tu kidogo, hawatakuwa na muda mwingi sana, watawahi kurudi kwao mapema. Sasa hawataki waende mbali sana. Lakini hiyo haikuwa
Au ni kweli kwamba walikuwa labda kwa sababu labda walikuwa bado hawajapata muda wa kuelewa sana vita iliyokuwa inaendelea Rwanda, na kwa sababu walikuwa ni jeshi wakahisi kwamba labda wataweza kuongea na serikali ambayo imeingia hivi kwamba iwarudishe hawa FDLR jeshini hivi kwamba waendelee. Kwa hiyo ikaona hakuna ulazima wa kuwapeleka mbali, labda na hiyo pia ilikuwa ni moja sababu.
ya lakini kulingana na kitendo ambacho FDLR ilifanya Rwanda ya kuumiza watu, hakungekuwa nini ya kusema eti wachange jeshi, sababu FDLR walifanya mauaji mabaya sana, waliua watu wengi sana Rwanda, na ile ilikuwa ni mauaji, haikuwa kwamba ni serikali, ni jeshi na jeshi wanauana, wao waliua raia wa kawaida.
Aha. Okay.
Ilikuwa ni vita vya kikabila, kuua raia wa kawaida.
Kwa nini Kongo hata hivyo, hata kama tulikuwa tumepewa, kwa nini hata kama pesa tayari nani ya Rais Mobutu alikuwa ameshapewa, kwa nini Kongo bado iliona kwamba kuna sawa tu basi tuwapokee, hali ya kwamba wanajua kweli kwamba hawa watu ndio wamefanya mauaji mengi sana nani Rwanda? Why nao pia waliona tu kwamba bana tuwapokee, hata kama kweli rais alikuwa ameshapewa pesa? Kwa sababu pia inasemekana kwamba bana hawa watu walipofika Kongo wakaendelea kuzusha sana tatizo la kwanza kuambia watu kwamba wanawake hawa ni Watusi, hawa ni nini, yani wakaendelea kuwashota Watusi waliopo Kongo.
Ndio wale wao ndo walianza kuambia Wakongomani, hao ndo wametukimbiza kwetu hao, na hao ambao mnawapokea nyinyi watawageuka, nyuma watakuja kuanza kuwaua hao watu, si watu wazuri wao ni watu.
Aha.
Kwa hiyo wale Waunde na Wandanda ambao walikuwa wameshauzisha mashamba zao hata kwa wale Watusi walianza kuwanani, sababu wakati wa vita vilikuwa kule Watusi walikimbia, wengine Mkongo, wao ndio walianza kukimbia ya.
Mm.
Sasa wakati wao walikuja huko kutoka Rwanda, wakaanza kuambia ni wabaya, wengine walianza kunyang'anya hata mashamba.
Mm.
Yeah, wengine walianza kunyang'anya hata mashamba. Sasa tuende sasa kuna nini kuhusu mambo ya FDLR ya nani ya M23.
Mhm. Sawa. Naam.
Sasa wakati walikuja kama jinsi waliwaambia watakwenda kuwachukulia nchi Kongo.
Mhm.
Sasa wakabidi kumuita Kabila, ndo wakaunda ile sasa chama cha F nani ya nani ya nani ya FDL ya Kabila.
FDL.
Sababu Kabila wakati wa Mulele wa mbele, wakati Kabila alikuwa Mulele, alikuwa chama chake kilikuwa naitwa CPP,
Naam. CPP.
ya chama cha umma, chama cha wafanyakazi, Kabila Mongo CPP ilikuwa chama cha Kabila.
Mm.
Lakini wakati alikuja nao kutoka Rwanda alikuja na AFDL, na ndio maana waliotumika naye mbele walishindwa kumuelewa.
Okay.
Bwana chama chetu kilikuwa CPP, Kwa nini huyu amekuja ni FDL? FDL sio yetu. Ndio maana hata Wamulele ambao walikuwa na Kabila tena ndio walikuwa kumstari wa kumpinga Kabila, kupigana naye.
Oh. Kipindi kile kwa sababu Kabila naye alianza mambo yake mapema sana. Toka 1970 huko.
Kabila alianza mambo yake. Ndio.
Ambako kuna sikia aliwahi kupigwa kabisa na Mobutu kwanza kipindi kile.
Aliwahi kupigwa na Mobutu, sio pale alikuwa wa bora kule.
Pale alikuwa kwenye CPP.
Alikuwa CPP. CPP ndio chama ambacho alikuwa nayo kwa ile wakati.
Lakini sasa alipokuja kushirikiana na wakina Kagame huku ikakuwa
Akafanya F, F, nani AFDL.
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 Ndio ilikuja AFDL ndio ilikuja kumtoa sasa Mobutu.
Okay.
Baada ya kutoa Mobutu akasema ndio nyinyi mmeshanisaidia vita. Kwa sasa nyinyi Wanyarwanda wote, alisema lugha Wanyarwanda wote kwa.
Hapo hapo kwanza.
Sasa kwa
Hapo hapo kwanza. Malengo ya Kagame ilikuwa ni kwamba wao Wanyamulenge wakuwe watawala. Kwa hiyo mpaka pale kwa sababu hili linasema kwamba Kabila hakukuwa kwenye plani ya kuwa rais.
Ndio.
Yaani alijibambikiza bambikiza tu hivyo hivyo. Kwa hiyo Kagame pale alikuwa anaona kwamba ameenda kutimiza ndoto lake la kwamba wameshika Rwanda, na saizi sasa kwamba bana wamepata kundi wataenda mpaka waende ushike nao pia washike Congo. Kwa mpaka pale ahadi ambayo atakuwa alikuwa ameahidi Wanyarwanda waliopo Congo itakuwa imetimia pia.
Ndio, plani ambayo alikuwa anaandaliwa kuwa rais alikuwa Masasu Nindaga.
Masasoni?
Masasu Nindaga.
Aha.
Masasu Nindaga ndo alikuwa anaandaliwa kuwa rais. Sasa wakati Kabila alikuja akaibiwa hiyo siri, yeye alikuwa ajui, alikuwa anafikiri labda yeye tu ndo atakuwa nani. Sasa akaingia akakuta, akajikuta kama mimi hapa sina nguvu, wenzangu ndo wote wana majeshi, wana nini, wana nini, wana nini. Sasa inasadikiwa kwamba labda waliomwibia hiyo siri ni Waganda. Wakamwambia sasa, Kabila akasema hapana, huyu Masasu Nindaga huyu kabla ya kunani lazima anatakiwa atolewe. Masasu Nindaga
Yaani katika dunia unapokuwa mko kwenye plani moja ujue tu bana hiyo plani itaenda sivyo ndivyo. Waganda wakamuibia siri kwamba hey, upo humu lakini unafikiri ndio utakuwa rais?
wakamwibia siri, rais ni huyu hapa. Ukajua kufika sehemu njia ya Uganda kule, Masasu Nindaga akapigwa masasi akafa. Sasa ikabidi sasa ndo Kabila akapata ile cheo sasa.
Okay.
Sasa ndo akachukua kwanza naongea, kwanza naongea, kwanza naongea, kuona hapana, huyu mwenye kwa naongea na yuko nasikilizwa na watu wengi wanamsikiliza, acha kwanza tumpeleke kwanza hivi.
So Masasu Lundaga alipokufa, unasema Masaso
Masasu Nindaga.
Nindaga alipokufa, kwa nini Kagame hakuona umuhimu wa kumtafuta mwingine haraka haraka hivi kwamba tu lengo lake la Watusi liendelee kuwa pale pale, au muda ulikuwa mdogo sana?
Wakati mnapo, si unajua kitu kikiandaliwa kwa muda mrefu na kiki nani ina kuandaa tu rais haiko kitu chepesi, na ingeleta vurugu wasingefikia kwenye walikuwa nakwenda.
Kwa sababu hiyo ilikuwa ni malengo yake, licha yani ilikuwa ni malengo yake, lakini walikuwa kwamba ati wote ambao kwenye kundi hawakuwa wameafikiana hilo kwamba bana ni Masasu Lundaga ndo anatakiwa tu kuwa rais.
Sasa hii kwanza ilikuwa ni siri, ilikuwa ni siri, ilikuwa ni siri.
Ilikuwa ni siri.
Yeye alikuja niambia, alikuja kuiambiwa, alikuja kutobolewa siri, niambiwa kwamba usiongea, ukiongea itakuwa ni nani. Sasa na yeye akaiweka kama siri, ilikuja kugunduliwa nyuma. Sasa ndo alikuja kuanza kuelewesha sasa wakongomani wengine, wakati alikuwa na warekilite kuambia, hapana, angalia tunakwenda na hichi hapa, haona mpango wa wenzetu ni huu, kumbe nyinyi ingie kwenye jeshi, ingie kwenye jeshi, ingie kwenye jeshi, ingie kwenye jeshi. Hili ndo mpango ambao uliopo.
So pale alipoanza kuambia watu kwamba ingieni kwenye jeshi.
Sasa na ndo maana unaona hata si unaona hata nani Colonel Nangaa anasi wakongomani wengi, ingia kwenye jeshi, ingia kwenye jeshi, ingia kwenye jeshi, ingia kwenye jeshi. Sio kwamba ajue mpango wa Rwanda, anaujua vizuri,
Lakini naye pia kuna kama vile ka ukongomani fulani ambao kanaanza kumtafuna.
anajua kuna wakongomani fulani ambako anajua, hata Makenga anajua mpango ukifika, lakini kale ka ukongomani ndo kanaambia ingie kwenye jeshi, ingie kwenye jeshi, ingie kwenye jeshi, sababu yeye anajua Rwanda ina mpango wake na wao wana mpango wao tofauti.
I say dunia.
Yeah. Ndio maana naweza nikakwambia labda mwisho wa hii vita inaweza kuwa mwanzo wa vita vingine.
Mwisho wa vita ni mwanzo wa vita vingine.
Okay. Tuna yani watazamaji, wasikilizaji, I'm sorry, inawezekana na maswali mengi ninayouliza, lakini sipendi kupoteza kitu chochote kile. Ukisikiliza story tunavyoenda, sitaki kupoteza kabisa chochote kile. Kwa hiyo mnivumilie. Baba wa Taifa.
Naam.
Okay, tufupishe basi tu story hapa kwamba akawa amefika kwenye pointi ya kwamba Kabila amekuwa rais. Maana hapa kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa vimeachwa hapa katikati hapa.
Kabila ndiyo Kabila mzee akaenda akawa rais. Kabila kuwa rais akasema Wanyarwanda wote warudi kwao. Sasa kwa kuwa Wanyarwanda ambao sasa hivi ambao tunasikia Wanyamulenge kwa wakati huu ambao wako Minembwe, kama nilisema, walikuwa wanaita tu Wanyarwanda tu, walikuwa wanataka waitwe Wanyarwanda na wao Wanyaminembwe, wale wa Rutshuru waitwe watu wa Rutshuru, watu wa Masisi waitwe, watu walikuwa wanaitwa tu Wanyarwanda, Wanyarwanda tu. Sasa wakati Kabila aliongea hilo, Kabila hakumaanisha kwamba watu wa Masisi sasa Wanyamulenge wanani wanani, alikuwa anajua hao tumaishi nao Mkongo, Umekuwa Wakongomani, ni watu ambao tunakuja nao. Wakati alitamka vile, na wao walikuwa wanachukulia wao ni Wanyarwanda tu, wote walipita wanaanza kutoka, ndo wakaenda vile kutoka kwao na ile hasira, wakaenda kuunda chama cha nani RCD Goma na Saidi Goma, wao kuenda kuunda
RCD Goma. Yaani kitendo cha Kabila mzee kusema kwamba eti tokeni tokeni tokeni, yeye alikuwa anamaanisha wale ambao walienda naye vita, walienda naye mpaka kwenye kiti pale.
wakaenda alikuwa anamaanisha wale ambao walitoka Rwanda. Wakati yeye alisema wale walitoka Rwanda kwa kuwa wao wote na wale ambao Wanyamulenge na wanani wote wote wakachukua wote, wale si wote ni Wanyarwanda wale wakachukia, ndo wakaenda kuunda chama kingine. Wao kuunda chama kingine tena, si ndo wakaleta tena vita upya na Kagame tena akaja nao tena ile ingine vita tu, hiyo vita ambayo ilikuja nayo mpaka mzee Kabila kafa, mtoto wake akachukua madaraka. Mtoto wake kuchukua madaraka
Okay. Hapo hapo kwanza swala la mzee Kabila kufa. Kuna wengine wanasema kwamba mkono wa Marekani ulihusika pia. Ni kweli?
Sana, ndio ilihusika sana.
Ilihusika sana. Kabila naye sasa alikuwa ameshajivuruga nini na Marekani, hali ya kwamba alikuwa anajua kwamba bana, hii ni nchi yenye nguvu.
Kagame alimwambia Bill Clinton, sababu yeye ni rafiki kubwa sana kabisa wa Nani Clinton, akamwambia mwambie Kabila ageuze kauli yake ile ya kusema kwamba Wanyarwanda watoke ili tukae tutumike naye, sisi tunataka tutumike kwanza naye, tuhakikishe nchi yake imekuwa amani, hali haijakuwa sawa. Sasa Kabila akasema, akakataa. Baada ya kukataa, sababu aliona kabisa nchi inaanza kuwa infiltré mpaka niveau zote, ndio pale James Kabarebe anakuwa chef d'état major, anaanza kuona wizara zote nini, kila kitu anakuwa ni wao, anaanza kupanga panga wao wao Kabila, si ndio? Akasema kwamba nous sommes infiltrés jusque au sommet du pays. Yeah. Asa akakataa. Baada ya yeye kukataa, Clinton akamwambia okay, kwa jinsi umekataa nani yangu na kuhakikishia mimi kutoka leo na wewe utatoka.
So hapo kwanza, okay? Maana yake Kagame ameenda kumpatia Bill Clinton madai ya uongo, akashindwa kumwambia ukweli kwa nini huyu jamaa ametufukuza kwenye nchi yake.
Ndio.
Kwa sababu yeye
Akumwambia
anajua kwamba bwana kuna michezo ambayo ilikuwa inafanyika huku ambayo Kabila mzee asingeyaruhusu. Ndio kwa maana aliwafukuza.
ndio. Yeah, yeye alimwambia kwamba amefukuza, anafukuza na Wanyamulenge wote, anafukuza na nini, ndio habari ilienda kuwa kule. Ikaonekana kama vile Kabila ana moyo wa kuchukia watu, yeye si mtu mwenye anapenda watu, ni mtu wa kutenganisha watu, kama jinsi walikuwa wanamchongea Tshisekedi, kama hii madai, ndio madai alipeleka kule.
Yes.
Sasa kwa hiyo madai
Na kwa sababu alikuwa rafiki yake, ikabidi akamsikiliza, akaona kwamba okay, wewe ndio umeongea ukweli.
ikabidi akamsikia. Ndio. Sasa si ndio wakapita
Na at same time unajua wazungu jinsi wanavyokuwa na mahuruma huruma, bado katika nchi yake ndio bado kuna angana toka kwenye genocide nini, wakaona ya huyu nini anatuambia ukweli huyu, okay, tumsikilize.
ndio akapita ndio ilitokea Kabila mzee akafa. Sasa mtoto wake akabaki, mtoto wake akalazimisha sasa kukubali ile kitu, akaonyesha kila kitu, angalia ilikuwa ni hivi ni hivi ni hivi. Ndio maana akafanya brassage na mixage, akaunga jeshi lote moja kwa moja,
Yeye akakubaliana na kile ambacho Kagame alikuwa anataka.
akakubaliana na kile ambacho Kagame alikuwa anataka, akaunga jeshi lote, ndio akafanya 1 plus, wakafanya 1 plus 4 kwa kuwa Jean Pierre Bemba naye alikuwa ashainuka kule, naye akapata support ya nani ya kutoka Uganda ili kupambana na Rwanda, sababu Uganda tayari alikuwa ashakorofishana na Rwanda.
Sauti yako tena kidogo rekebisha tafadhali kama itakupendeza.
Ya, nasema ndo hapo na Jean Pierre Bemba naye alikuwa ashakuwa na nguvu kule, sababu alipata support kutoka Uganda ili kupambana na Rwanda, sababu Uganda ilikuwa ishakorofishana na Rwanda.
Uganda ilikuwa ishakorofishana na Rwanda.
Ndio. Si ndio pale walipigana vita vya
Uganda ikaamua kumsapoti Jean Pierre Bemba.
Jean Pierre Bemba, ndio.
Okay, na Jean Pierre Bemba naye pia kwa nini naye alikuwa ameshaingia naye pia kwenye mambo ya uasi, kitu kama hicho. Lengo lake naye ilikuwa ni nini kwenye Kongo?
Jean Pierre Bemba alikuwa anataka apige sasa, atapiga ni Kabila, atapiga na Rwanda, yeye achukue nchi yetu aweze kanyang'anya.
Yaani ukongomani ukawa umemsuta.
Ukawa unamsuta kabisa, ndo akawa muasi yani, na ndio maana wakati wa wakawa na warais M plus
Kwa hiyo inawezekana, yani inawezekana naye pia alikaa chini akasoma historia nzima jinsi ilivyo, akasema sitaki upumbavu katika nchi yangu.
yeah.
Okay. So akapewa msaada na Uganda kwa sababu Uganda nao pia ndio kipindi kile Uganda na Rwanda hadi waishapigana kwenye nchi ya Kongo.
Yeah, ndio maana wakachukua washapigana Kisangani kule mpaka kuvunja kuharibu.
Yaani historia ise. Okay, tuendelee eh. Kwa hiyo mixage sijui nini ikawa imefanyika baada ya kujikuta kwamba huyu sasa basi alikuwa shakuwa na nguvu nini. Aya, Jean Pierre Bemba alipoahidiwa akaona basi hii nayo pia basi ni opportunity, as long as nitakuwa nipo ndani ya nchi hamna shida, basi nikubaliane tu kwanza na hii kitu kwanza hizi.
Hakuna wakaona hakuna mwenye atafukuzwa. Jean Pierre Bemba akapewa urais, ka Azarias Ruberwa akapewa urais, yeye Kabila urais na nani na Saidi Ngoma naye akapewa urais.
Unamaanisha nini urais wakawa umepewa? Kwa hiyo nchi ya Kongo ikakuwa na marais au makamu wa rais wengi wengi?
Ilikuwa na nani, ilikuwa na rais sasa, rais mmoja akawa Kabila na wale wengine wakawa makamu wake, ikawa inaitwa M plus 4.
Eh.
Yeah.
Yaani hayo yote yanafanyika, sisi tupo Nyarugusu tunakula njegere tu yani I say.
Hii nchi ya Kongo imeshaongozwa na marais wanne.
I say. Okay. Kwa sababu tulikuwa tunasikia tu M+4 na jinsi unajua sisi wengine hatujui Lingala nini. Tunashindwa hata kuelewa na ndio jinsi tunavyoteseka na maisha ya Nyarugusu.
Yeah.
Hatuna hata muda tena kufikiria vitu vya Kongo. Tunaanza kuona kwa wanawake ile nchi bana haielewekagi ile. Mambo yanaenda chini kwa chini huku.
Yeah. Hao wote wakaongoza nchi. Sasa ndo wakafanya election.
So kati ya wale wa M+4 wanani ambao walikuwa pia na asili ya Rwanda na wanani ambao walikuwa na asili ya Kongo kabisa yani? Wale marais.
Wa marais ambao walikuwa na asili ya Kongo alikuwa ni nani? Jean Pierre Bemba asili ya Kongo na nani Saidi Ngoma asili ya Kongo, nani asili ya Kongo
Yes.
na Azarias inakuwa ni nani? Yes, yeye ni Mnyamurenge. Hii ilikuwa ni watu walikuwa consider ni asili ya Rwanda, sababu yeye aliwekwa tena na RCD ambayo ilikuwa inasapotiwa na Rwanda, na Kabila naye alikuwa consider ni Mkongomani.
Yes.
So watu wamekuja kujua huko nyuma, wamoja walikuwa wanajua kwamba ni asili ya Rwanda, lakini moja kwa moja yeye ndo alikuwa anahesabika kabisa Mkongomani, sababu baba yake ndo alimwachia madaraka, ndo nani aliwekwa pale sababu ya baba yake, nao ndo walikuwa wanaongoza nchi.
Yes.
Sasa baada ya hapo ndo akafanya election. Ile election ambayo ilifanyiwa, Kabila akapita madaraka. Ile Kabila kupita madaraka, akapita moja kwa moja akamgeuka Jean Pierre Bemba na kumstaki eti kwamba yeye alifanya mauaji ya kuua watu kule kwa nani Republique Centrafricaine, akapita anafungwa Zehege.
Yes. Na alifanya vile kwa sababu alikuwa anajua bana huyu alikuwa ni adui yangu kabisa, kwa sababu huyu alikuwa anataka mimi nitoke kwenye utawala.
Yeah, sababu yeye Kabila wakati alifanya yule, wakati walienda kwenye election alipita naongea na nani Azarias Ruberwa ili kumuunga mkono, akaongea na wale wengine wamuunge mkono. Jean Pierre Bemba akapita upande wake, akapita naonekana yeye yuko peke yake, ndio mpinzani ambaye alikuwa mpinzani wake mkubwa.
Na kati walikuwa pamoja kwenye government.
Yeah. Na wakati government walikuwa kila mtu wote wanatumika kama M plus card.
M+4. Vice president wa 4.
Sasa wakati aliongea nao wote wakamuunga mkono, Hata masauti zake kumpatia, lakini Jean Pierre Bemba akapita, amebaki peke yake. Na maandamano ilikuwa, lakini Jean Pierre Bemba akupata, Kabila akapita napata, akaanza ongoza nchi. Sasa wako mwa hiyo hali ya hivyo, wakaanza kupanga madaraka. Wakina nani wakasema kwamba wakina nani ya Laurent Nkunda eti kwamba hawaridhishwi na wakati wao ndo wanachukua yani jeshi lote lile kile kitu hawaanzishi, wakaenda kuanzisha tena CNDP.
CNDP. Laurent Nkunda ndo hao ambao walikuwepo kwenye M+4, si ndivyo?
Ndio.
Lakini sasa baada ya kwamba bwana
Laurent Nkunda si ndo akina Azarias Ruberwa,
So
lakini
wameenda kwenye election wakakuwa upande wa Kabila, lakini baada ya kukua kwenye utawala nani Kabila ameshapita tena, wakageuka kwamba eti bana hawaridhishwi na kitu ambacho Kabila anawafanyia.
Hawaridhishwe tena Kagame tena kwa support, si ndo wakaja na CNDP, ndo wakina wakaja sasa wakina Jules Mutebutsi walikamata Goma, wakakamata na Bukavu Jules Mutebutsi.
Ile ilikuwa mwaka gani ile?
Wakati wa Jules Mutebutsi ilikuwa ni 2000, 2001.
2001. Ya pale yani ile 2001 sio ndo kipindi ambacho nani yani
Yeah, 2001.
au iko too soon kwa 2001 ndo nani kwani election ilifanyika kipindi gani?
Na wakati election ya nani ya Congo ilifanyika baada tu ya nani ya 2000 kulipita election ambayo ile ya kunania kumtoa kuna elfu, nafikiri ilikuwa 2000 ndo wakati ya Hussein.
Okay, kwa sababu tunaangalia hapa, tunaangalia Laurent Desire Kabila alikufa mwaka gani?
Kama
Alikufa 2000, 1999.
Matukio yote haya yalitokea kwa nani? Yalitokea kwa huo mwaka, ilikuwa sababu ilikuwa ina miezi ya kupatana patana tu.
Miezi ya kufuatana fuatana.
Ilikuwa ni miezi ya kufuatana patana, ilikuwa miezi ya matukio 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 matukio, vurugu vurugu Mkongo, sababu wote CNDP hii wapo ilitumwa, ilikuwa ni yeye Kagame tena, sababu Clinton tena ndo alimwambia kwamba arudishe majeshi yake itoke, majeshi ndo ikatoka Bukavu tena ikarudia Rwanda.
Oh, Clinton tena alishawahi kumwambia vile vile tena Kagame.
Alishamwambia Kagame atoe majeshi yake kwa kuwa alikuwa rafiki yake, akamwambia hapana, acha hivyo, akarudisha. Sasa si ndo wakasikilizana na Kabila kuhusu mambo ya nani ya watakuwa wanapata pesa zake, ndo akawa anapata mamilioni yake ambayo alikuwa anaipata. Na wakakaa tena wakafanya akaleta nani singizio za kusema kwamba wa FDLR, Kabila akamruhusu aingize majeshi ya Rwanda ije kusaka FDLR bila hata nani, bila hata idhini ya bunge la Kongo kuidhinisha.
Oh.
Waliingia tu, walisituka tu limeshaingia. Vital Kamerhe akasikia, akashirika, akasema hapana, hii ni dharau gani? Unaweza ukaruhusu jeshi la Rwanda liingie Mkongo kuanza kufanya usawa wa kuanza kupigana na nani, ipiganie Mkongo bila hata kuambia hata bunge. Hii sio tabia. Mimi na démissionner, akadémissionner akatoka Kongo,
Vital Kamerhe huyu hapa, Vital Kamerhe.
Vital Kamerhe huyo akadémissionner akatoka Kongo akaenda paka South Africa
Huyu Vital Kamerhe ambaye sasa anafanya kazi pia na nani na Tshisekedi.
na Tshisekedi. Ndio.
Na ambaye sasa tena sio tena nani ya hayupo tena bungeni sasa, sio hivyo? Kwenye historia
Sasa hivi ni mbunge wa kawaida, sio nani, spika wa bunge, anakuwa ni mbunge wa kawaida.
spika wa bunge. Okay, hizo ni stories za wakati mwingine. Lakini pia kutokana na muda wetu unafikiria tuendelee part 2, tuishie hapa kwanza, tuendelee part 2 kwa wakati mwingine?
Ndio, kwa hii hapa ndo nasema kwamba kwa kuhakikisha kwa nani, kwa kuhakikisha ndo sasa baada ya hapo tena ilikuja tena ya kusema ile kwamba oh, sisi walikuwa wako Sud Kivu kule ndo kwenye M23 tena ikaanza wakati ilikuwa sehemu za Fizi ndo Makenga.
Mimi nafikiria kwa sababu tusiharakishe, maana kuna maswali mengi sana. Bora tuishie kwanza hapa. Alafu kwa wakati mwingine tena tutakapopata nafasi ndio tuendelee hapo, kwa sababu ukipata nafasi pia ya kuikusanya vizuri hapa mpaka, kwa sababu mpaka hivi bado hatujaanza kugusa M23. Ila tunaanza kuona mzazi wa M23.
Okay, sawa sawa.
Si ndio hivyo eh?
Ndio.
Kwa hiyo ni kuache ulale, alafu tutaangalia wasikilizaji wetu kama nao pia watatoa comment ya kusema kwamba eti wangependa muendelezo wa hii story.
Sawa sawa. Ndio, story itaendelea sababu sasa hivi tumeshafika kwenye M23, tunataka anza kwenye nani Sasa tutaendelea na ndo tufikia hadi mpaka sasa hivi kwenye M23 ilitokea na mpaka sasa hivi inakwenda.
Asante sana baba wa taifa, mimi nikutakia usiku mwema.
Na wewe pia nashukuru sana.
Okay, asante.
Asante pia.
Bana, mimi nimeona nifupishe kidogo. Kwa sababu ni wazi na ni kweli kwamba ni saa 9 na dakika 38 hapo ambako yupo, na mimi huku ni saa 10 na dakika 38 za usiku. Kwa hiyo I can see ni mtu ambaye ameshughulika na kazi nyingi sana, alafu tunapopata muda wa kupambana hivi tunafanya haya mavipindi, bado tena kesho ataenda kazini. So we need to give him time and I need the time as well. Lakini I do understand kwamba hii ni historia muhimu sana, kwa maana kuna vitu vingi ambavyo tunatakiwa tujifunze hasa kuhusiana na M23. Je, pale inaposemwa kwamba ni pion, kwamba hakuna 23, hakuna M23, ni Kagame, ni Kagame, je, kuna ukweli? Au wewe ambao unashabikia M23, je, unajua historia yao, walianza wapi? Maanake M23 tunaona kwamba bana chimbuko lao ni 2012, right? 2012 March 2023. I mean, no, oh, March 23. Si ndio hivyo? M23 2012, yani mwezi wa tatu tarehe 23 mwaka 2012. Hao walifika pale. Je, tunasikia kwamba ilikuwa ni makubaliano ambayo ilikuwepo kwenye hiyo tarehe. Makubaliano ambayo ilikuwepo kwenye hiyo tarehe. Kwa hiyo wanaposema bana okay, tunapojiita hivi ni kwa sababu kuna ya makubaliano. Okay, ninyi wanane ambao mlikubaliana hiyo tarehe. Si ndio hivyo? Ninyi wanane ambao mlikubaliana hiyo tarehe, na kulikuwa nini hiyo tarehe? That's why ni lazima urudi nyuma uangalie kwamba maana hao watu walikuwa wanani, walianza vipi mpaka walipofika kwenye hii tarehe wakawa wameungana. Wakawa kwamba tumekubaliana. Okay, mmekubaliana ninyi mlitoka wapi? Sijui unanielewa Kiswahili changu eh? Endelea kuwa pamoja na Red Pro Media. Na kusii tena kwamba tumefungua YouTube channel mpya ambayo itakuwa ambayo inaitwa, sio itakuwa inaitwa, inaitwa Red Pro Media Official. Red Pro Media Official. I'm sorry kwamba hata ukisearch sometimes haiko inapatikana kwa sababu bado ingali mpya sana. The only way ya kuipata ni kubonyeza link hapa below kwenye description. Hapa kwenye kuna maelezo hapa. Ukibonyeza kwa chini kama vile jinsi unavyoweza kuangalia video hapa kwa chini hapa kuna maelezo. Ukibonyeza maelezo utaona link. Hii link please ibonyeze. Ibonyeze hii link uende ukasubscribe kwenye Red Pro Media Official. Please tunakuomba, tusupport, tunakuomba. Huko tukiwa tunakuandalia vipindi vizuri kama hivi, unakosaje kurudisha shukrani kwa kusubscribe Red Pro Media mpya hivi kwamba tutakapoendelea kuwa na upload video kama hizi pia kule mnazifuatilia kwa karibu, mnazifuatilia, mnazisikiliza, mnaelimishwa, mnajuzwa vitu vingi ambavyo labda inawezekana mlikuwa mnatamani kuvijua lakini labda mlikuwa mjapata mtu wa kuwajuzeni navyo. Ni hapa pa Red Pro Media ambako tunahakikisha kwamba unapata vitu vya uhakika zaidi, vitu ambavyo vina quality, vitu ambavyo vitakufungua macho ili uelewe. Maana kuna ingia mwivi vitu bubu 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 bubu, unavielewa? Unajua chimbuko lake vilianza wapi na unajua vinaenda wapi? Basi hapa Red Pro Media ndio sehemu pekee ambako utapata vitu kama hivi. Nikushukuru tena kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi. Bana, nikwambia bana, pamoja na kwamba ni saa 10 za usiku lakini nimechangamka sana. Nipo sawa sana kuliko hata baadaye, kuliko hata jana. Nipo sawa sana kuliko hata masaa mawili iliyopita hapa. Kwa sababu najua napata hizi nguvu kutokana na wewe ambaye unanisikiliza. So niambie unanisikiliza ukiwa pande zipi. Napendaga sana ninapojua hili swala kwamba bana okay, nafarijika sana naposikia bana kuna watu wapo Misisi, wapo watu Kamanyola, wapo Goma kule, Wapo Kalemi, Lubumbashi, Kinshasa. Watu wako sijui Kigoma, Arusha, Dar es Salaam, Mwanza, Buyenzi, Cibitoke, wapi huko Manyovu, maeneo ya Uvira kule, Kiliba, bila kusahau manchi mengine mengine mengi sana. Marekani, state gani ile uliopo? Labda huko sijui Iowa, Ohio, Wisconsin na wapi kwingine. Kokote kule ambako mnatusikiliza, tunapenda sana. Watu wa Australia, mambo vipi? Saizi mpo kwenye summer, sisi tupo kwenye winter huko, ninyi mpo kwenye summer. Mambo vipi? Lakini napenda sana mnapokuwa mnatuambia bana mnatusikiliza mkiwa pande zile. Lakini kokote pale, haijalishi kama ni wapi upo, South Africa, wapi huko, Zimbabwe, Zambia, kote kule mnapotusikiliza tunapenda sana jamani. Tunapenda sana muendelee kutusikiliza. Kwa hiyo please endelea kuifuatilia Red Pro Media hivi kwamba upate madini ya kueleweka. Nitafurahi sana kweli kama hii video itafuatiliwa na watu wengi sana. Na nitafurahi sana endapo kweli mtaomba kwamba mnahitaji part 2 ya hii video. Nitaburudika sana. Hivi kwamba kweli nijue kweli kwamba bana na kesha usiku kwa ajili yenu, hivi kwamba kweli mfuatilie vitu vya uhakika zaidi. Nitafurahi sana. So please andika kwenye comment kweli kama unapenda part 2 ya video iendelee. Unapenda baba wa taifa aendelee kutupatia madini? Ha? Asante sana, nikutakie usiku au mchana au siku njema. Iwe na masaa yako ulionayo. Pole sana uliopo kitandani unaumwa. Pole sana ambao wanatatizika na shida za hapa na pale, lakini tuendelee kumtumaini Mungu na kumuomba sana. Tumuombe Mungu sana hivi kwamba tusaidie. Ulimwengu unajaa shida nyingi sana, I understand, I know. Ila nakuomba pole sana. Wewe unaipitia stress za hapa na pale financially. I do understand. Inawezekana bado una struggle sana kupata chakula siku ya leo. I'm sorry. Lakini endelea kupambana. Lakini kikubwa zaidi uendelee kumuomba Mungu hivi kwamba akusaidie. Mungu anaweza kukusaidia pia upate maarifa ya kujua jinsi ya kutafuta hiyo chakula. Mungu hatupatii kwa mkono, lakini anatupatia maarifa. Mungu anajua jinsi ya kutusaidia. Ametuumba yeye. Kama ametuumba, ametuleta hapa duniani bila hata kujua tumeletwaje, atakoseje kutupatia chakula? Sio kwamba tunaweka mikono tunafunga, lakini tunapomuomba wakati mwingine anatupatia maarifa ya kujua hiyo chakula tunaipata wapi. Maanake chakula kipo hapa duniani, hakijawahi kukosekana. Ni maarifa tu wakati mwingine kujua wapi unakipata. Bana, nisikuhubirie. Sipendi sana kukuhubiria, unajua. Lakini ndio hivyo, umungu Mungu ndani yetu ni lazima unatuingia ndani yetu, unazunguka uzunguka kiasi kwamba ni ngumu sana kusema bana tunaweza kujiacha nao, tunaweza kujiacha mbali nao. Na nitajiachaje na umungu na wakati najua ndo mpaji wa uhai na anatupatia uhai tunaishi. Mungu aliye juu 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 zaidi ya kila kitu. Sina hata sababu ya kusema kwamba naweza nikajivunia yote nilionayo eti kwa nguvu zangu. Hapana. Na nini nilicho nacho kwanza hata hivyo. Na hata hivyo ningekuwa na mamilioni bado sio kwa nguvu zangu. Kwa hiyo Mungu, asante. Asante Yehova Mungu. Naishia kwa kusema vile kwamba leo asante Yehova Mungu.